Nimewaambia wanawake ni kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri teknolojia ya kidijitali hasa kwenye masuala ya mawasiliano, kwamba fursa ni nyingi sana kwenye masuala mazima ya teknolojia hii, na fursa zenyewe hasa hawa niliozungumza nao ni wajasiriamali. Kuna uwezekano wa kupata soko kubwa sana la kitaifa na la kimataifa, lakini kuna uwezekano wa kujifunza ndani ya katika teknolojia hii. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kutumia fursa na kuona namna gani wanaweza kuondoka katika hatua moja kupanda katika hatua nyingine, hususan ya kiuchumi. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala zima la kutumia teknolojia ni swala ambalo ni muhimu sana kwa sababu wanasema kwamba wanawake wengi ambao wanatumia, kwa sababu tunasema 90% ya wanawake kwa hapa Zanzibar wana simu, lakini ni 37% tu ndio ambao wanatumia teknolojia hii kwa ajili ya kupata utaalamu, kwa ajili ya kupata elimu, lakini kwa ajili ya kufanya mawasiliano na kutengeneza networking inayohusu masuala ya kazi zao au shughuli zao wanazozifanya. Niseme tu kwamba mimi ni mshukuru sana mwanangu pale Bi Sabra Machano ambayo yeye ameanzisha hili jukwaa ambalo litasaidia sana katika kuwaelimisha hawa wajasiriamali, kwa sababu ni kweli kwamba wengi wana hamu sana ya kuwa wajasiriamali, lakini bado elimu inahitajika sana. Mbali ya zile fursa ambazo zinatolewa na serikali, lakini kunahitajika elimu ya kutosha ili waweze kujitambua, kujiamini na kuwa wabunifu katika kutumia hasa hii teknolojia ili waweze kufikia malengo yao ambayo wanayatarajia. Ni kwamba wakianza kutumia teknolojia hii wana uhakika, kwa sababu wanaweza kuuza bidhaa zao ambazo wanazalisha hapa wakazipeleka nchi za nje wakauza. Kwa hiyo hiyo ni moja katika. Lakini jambo la pili, serikali yetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anazungumzia sana suala zima la kutaka kuwawezesha akina mama kwenye masuala ya ujasiriamali. Na hii ni fursa pekee kwa sababu inatoka mikopo ambayo haina riba, lakini inatoka fursa za kuweza kuwatafutia serikali kutafuta masoko ambayo yanaweza masoko yenyewe ni kama yale ya kushiriki katika maonyesho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo serikali unazitoa. Lakini hivi karibuni juzi tu hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu amezungumza, amesema kwamba sasa imefika wakati tuwaangalie wajasiriamali wetu wanapoanza biashara zao, mwanzo wasitoleshwe kodi. Hilo ni jambo zuri sana, linawafanya wajasiriamali sasa waweze, kwa sababu unapoanza biashara unakuwa una changamoto kubwa sana. Changamoto zenyewe hasa hususan ni zile za kwamba unaanza, mara nyingi sana unaanza, pengine inawezekana soko linakuwa dogo, lakini kuna mambo mengi ambayo kwa makosa madogo madogo yanatokezea, fedha huwezi kuingiza kama vile unavyotarajia. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuwafikiria wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo, kuona kwamba kuwatua mzigo huu wa kodi kwa kuanzia mwanzo wa biashara zao, ili kuwapa fursa waweze kuendelea vizuri katika biashara zao. Nalichukulia poa kwa sababu mimi mwenyewe ni mjasiriamali, lakini mimi mwenyewe nimefanya sana na wajasiriamali. Ni changamoto kubwa ili waweze kufikia kulipa kodi na ambayo tunahitaji sana. Tunahitaji sana kwa ajili ya maendeleo yetu. Lazima wawe wamejiweza vizuri ili waweze kutoa kodi. Nilifikisha kwa sababu ni moja katika kazi yangu ni kuishauri serikali. Kwa hiyo nitaishauri serikali kuona namna gani, na nadhani nilishawahi kuwahi kuishauri serikali, lakini nitaiomba sasa serikali iliangalie kwa sababu limetoka juu zaidi. Kwa hiyo iliangalie tena hili ili itoe ule muda wa kulipa kodi ambao anaanza biashara mpaka afikie wakati amejiweza mwenyewe ndio ataanza kulipa.
Jambo la msingi la kuzingatia ni kuona kwamba serikali inathamini mchango wa asasi za kiraia kwa Zanzibar, lakini pia kuona kwamba vipi serikali inaweza kusaidia wao kufikia hasa katika yale malengo yao ambayo wamejiwekea. Na katika hayo manake ni kwamba private sector kwa ujumla, niseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa kipaumbele kuona namna ambavyo wanaweza wakasaidia nguvu kubwa na kusaidia kupunguza mzigo katika serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi.
Kwa mfano, katika eneo la ujasiriamali sote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kuweka umuhimu sana wa kuwaunga mkono wajasiriamali na serikali hii ya awamu ya 8 kutambua hasa mchango wa wajasiriamali kwa maendeleo ya nchi yetu. Tuna masoko ambayo yamejengwa kwa ajili ya wajasiriamali. Kuna utambuzi ambao umefanyika pamoja na kuwapa ID wajasiriamali. Yote ni juhudi za serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuona kwamba wajasiriamali ni watu muhimu katika serikali, lakini nao pia wana mchango muhimu katika kujenga nchi yetu. Hapana, moja katika mambo muhimu ambayo tumeyazingatia kwa utekelezaji wa ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar ni kujaribu kupunguza urasimu wa usajili wa asasi za kiraia, na ikiwa kila kitu kitaweza kupatikana kwa wakati kwa mujibu wa taratibu zile za usajili, basi sisi ndani ya siku moja tunaweza tu tukatoa usajili na wanawake pamoja na wananchi wengine kuweza kuchukua kuendeleza eneo hili la asasi za kiraia na kwenda kusaidia serikali katika kutekeleza majukumu yake na kuwasaidia wananchi wetu. Moja katika jambo muhimu ambalo ofisi ya mrajisi inafanya ni kuhakikisha kwamba wanafanya uratibu, wanafanya ufuatiliaji, kuhakikisha kwamba tunafahamu kazi ambazo asasi za kiraia wanazifanya, na pale tunapoona kwamba taratibu za kisheria haziendi kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, basi tutachukua hatua za kisheria. Lakini niseme kwamba tunashukuru sana asasi zetu za kiraia za Zanzibar, wengi wanafuata taratibu za kisheria, na pale panapotokea mapungufu madogo madogo tunaitana kuwekana sawa na hatimaye kazi iliyokusudiwa na serikali iweze kwenda mbele. Tuna asasi 2620 na tupo tunaendelea kujaribu kusajili asasi nyingine, lakini utaratibu wetu wa usajili sasa hivi ni kuona kwamba tunasajili kweli asasi ambazo zitakwenda kutekeleza malengo hasa ambayo yamekusudiwa na serikali.
Warrior Women Foundation imejikita katika kuwainua wajasiriamali kisoko na kuwasaidia kupeleka bidhaa zao dunia nzima. Kwa hiyo sasa hivi sessions zinaendelea, tumeleta mdau ambayo ana soko la mtandaoni kama vile eBay lakini la Kitanzania, linaitwa Mama Mia Soko, ambayo wajasiriamali wanaweza kujiunga, wanaweza wakachukua duka, wanapata huduma ya bima. Kwa hiyo tunawapa hii fursa kuangalia jinsi gani wanaweza kujikita. Vile vile tumeleta wadau tofauti, atakuweko sasa hivi pia Inaya Zanzibar ambaye ana brand kubwa na bidhaa zake zinapatikana mahoteli mengi, zinapatikana sehemu tofauti ndani na nje ya Zanzibar. Kwa hiyo pia atashare experience yake amefanya vipi. Kwa hiyo sisi tupo katika kuangalia jinsi gani, vikwazo gani viko katika soko, na halafu tunategemea maazimio yetu yaliyojadiliwa hapa tutapeleka sehemu husika ili aweze kufanywa kazi. Yaani mimi hapa ndo kwetu, mtu kwao na mcheza kwao hutunzwa. Unajua kweli nimehudumu katika serikali, lakini lengo lilikuwa nini? Na hudumia nchi yangu, nafanya kazi kwa jamii yangu. Kwa hiyo sasa hivi niko huku nje, nimeamua nifungue asasi, naendelea kazi ni ile ile. Zanzibar yetu tunaipenda. Unajua mimi naona aibu kila siku kusafiri kwenda nchi za watu. Unaona maendeleo, unaona watu wanavyofanya kazi, unaona, lakini sisi tunakwama, tuko nyuma. Basi okay, tusende duniani. Basi hata wenzetu kutoka bara, hata tusishare kile ambacho mimi nimekiona. Kwa hiyo mimi naendelea kwa sababu ndo nyumbani. Kwa hiyo hapa nyumbani tutaendelea kufanya kazi, haijalishi leo niko Warrior Women, kesho nitakuwa sehemu nyingine, lakini limradi Zanzibar is always in my heart, iko katika moyo wangu, naendelea kuipambania. Kuwafikia wote tunajitahidi, na ndio maana tunashukuru vyombo vya habari kama nyinyi mnafikisha hizi habari kwa wajasiriamali wengi. Kwa hiyo tukio letu linarushwa live, kwa hiyo mafunzo waliokuweko wanaona, waliokuwa nyumbani wanaona. Hilo pia tunashukuru, na tutaendelea kupeleka sehemu tofauti. Tumelianzisha hapa, pengine tutaenda na Pemba, kwa sababu changamoto udhamini na fedha. Kwa hiyo fedha ikipatikana na kuwaweza, sio kila siku walimu hawa wataweza kujitoa bure, kuna gharama nyingi, lakini tunashukuru jambo hili limefanywa kwa udugu, kwa msaada, kwa mahusiano, kila mtu kajitoa kwa upande wake. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na mimi nitaendelea kuwa kiunganishi cha kuhakikisha kwamba wajasiriamali wengi wanafika hii elimu. Biashara nyingi za ujasiriamali zinakufa ndani ya mwaka mmoja mpaka 300 katika kuanzisha. Pale ndio kipindi kigumu sana cha biashara kukua. Ukivuka miaka mitatu basi kuna hatua kubwa, 80% zinakufa miaka hiyo. Kwa hiyo hili tamko au hili agizo la Mheshimiwa Rais Samia alivyosema kwamba anaondoa kodi, ni kwamba ameondoa gharama kubwa ya uendeshaji kwa wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo hii itaenda kuwanufaisha katika kuhakikisha biashara zao zinakuwa endelevu. Mimi nalipigania kwa nguvu zote, kwa sababu sio tu kodi hiyo ya mwaka mmoja. Wajasiriamali wa Zanzibar wanalia sana na kodi ya mara mbili, tunasema double taxation, wakisafirisha mizigo, whether walete mizigo ipitie bandarini ije Zanzibar, mtu anauza kitu anapeleka Dar. Suala la kodi limekuwa linalalamikiwa sana. Ni miongoni mwa wadau ambao sisi tumwafuata, tunategemea kuendelea mazungumzo nao kuangalia jinsi gani hili suala la kodi, kwa sababu wenzetu wajasiriamali wadogo wanakuwa wanaachiwa alau wakue ili wawe na taxable income iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo na sisi tutaendelea hili kulipigia debe na kusaidia wajasiriamali wanufaike na hili wa Zanzibar.
Na nimekuja kushiriki katika hili kongamano la ujasiriamali. Katika hapa kongamano hili mimi nilichokipata katika ujasiriamali ni kwa kupata utanuzi wa masoko ambao hawa wajasiriamali wadogo wadogo ili wapate soko la kutanua biashara zao ambazo wanazozitengeneza katika ujasiriamali huo. Kutokana na mpaka sasa hivi kwa hapa kwetu visiwani Zanzibar ni wajasiriamali wako wingi na wanajitahidi kwa kazi zao ambazo ndogo ndogo na ziko za kila aina na kila siku wanazitunga katika mambo tofauti mbalimbali. Lakini sasa kutokana na soko lilivyokuwa dogo katika visiwa vyetu, ndo ambapo tukaamua na kufanya kongamano na kushirikiana na wenzetu wa Tanzania bara ili tupate utanuzi, kujua kwamba tutaweza kulitanua soko letu vipi, kuendesha kwa mikoani ama kuendesha kwa nje ya nchi yetu. Katika suala la kodi linatuathiri kwamba hata kama tuna vitu vyetu ambavyo tunataka kuvitoa nje ili kwenda kukodi frame za duka au kuviweka tu sehemu. Kwa hiyo tunapokuweka kwa sehemu yoyote ile, hata nje kama pale barabarani, utaona mtu anapita anakuja kudai pesa ambayo ya kulipa kodi. Wakati inakuwa pale, inakuwa hapo ni wakati inakuwa ni mtaji mdogo. Kwa hiyo pesa yote inaenda kwenye kodi kuliko kwenye faida ya biashara zetu.
Mimi naitwa Halima Mwando Rajabu, ni mjasiriamali wa masuala ya vipodozi, lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya Mwanamke na Harakati Zake. Makongamano kama haya yananisaidia kwanza mimi mpaka kufika hapa nilipofika ni Warriors Woman, kama Warriors Woman imenitoa kule, imenipa uthubutu wa kufanya nachokifanya, lakini pia imenipa uaminifu kwa wateja wangu. Wakati anaanza Sabra Machano Warriors Woman miaka miwili iliyopita, mimi nilikuwa ni mtu ambaye ndio wale wajasiriamali wa mwanzo. Kwa hiyo niko hapa leo kama shuhuda, lakini niko hapa leo kuwasihi vijana wenzangu, wanawake ambao wanafanya ujasiriamali. Tuthubutu, tutoke kwenye haya makongamano. Unapokuja hapa unakutana na watu tofauti, utakutana na watu ambao tayari washatoka, utakutana na watu ndio tunaoanza, utakutana na watu ambao washafika kati, yani wako kwenye level ambazo wewe ukikaa ambaye unaanza utapata moyo, ni wapi nipite, nini nifanye. Lakini utakapokaa nyumbani utalalamika tu biashara hakuna, biashara ngumu. Ujiassociate na watu. Tunajua kwenye biashara mtaji wa kwanza ni watu. Kwa hiyo ni washauri wanawake wenzangu wafanye biashara, tuzitumie hizi fursa, haya makongamano kutengeneza network, kutengeneza kukua kibiashara, lakini pia kukutana na wadau mbalimbali. Leo unajiona wewe uko hapa, lakini hamna mtu ambaye ameandikiwa kwamba atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Kila mtu anaweza kuwa, ni juhudi zako, ni vipi wewe utaitumia huu wakati, ni vipi wewe utajiamini na kusonga mbele. Kwa hiyo niwashauri sana na niwaombe sana Wazanzibari wenzangu, wa Tanzania kwa ujumla. Kama sasa hivi tunazungumzia siku ya wanawake duniani ambayo imepita, tunaambiwa sasa chachu ya mabadiliko ya kidigitali. Mabadiliko ya kidigitali hayawezi kutokea nyumbani kwako. Huwezi jua digitali iko wapi sasa hivi, tuko wapi kidigitali, lakini utakapotoka ndo utajua sasa, okay, kumbe hii chachu ya kidigitali inaweza kufanya hivi, nipite hapa. Kama leo hapa tuna watu wa masoko ambao wajasiriamali soko, shida yetu kubwa ni masoko na mitaji. Lakini leo utakapokuwa hapa utajua ni wapi nipite soko, kumbe masoko yanatafutwa hivi, nitumiaje mitandao ya kijamii. Tuache sasa kutumia mitandao ya kijamii kama njia sasa kutupotosha. Sasa kumbe unaweza kutumia mitandao ya kijamii na kutengeneza hela, na kweli kuna ushuhuda watu wengi tunatumia mitandao ya kijamii na tunatengeneza si haba. Kwa hiyo ni washauri sana Watanzania kwa ujumla, tunaposikia makongamano ya jasiriamali, tunaposikia majukwaa ya jasiriamali, tutoke, kwa sababu tusubiri serikali ituajiri. Kijana yuko chuoni anasubiria kwamba nikitoka naenda kuajiriwa. Unaweza kutumia ubunifu wako na kuleta ajira ambayo itakusaidia wewe, utajiri na wengine na kuongeza kwenye pato la taifa. Kwa hiyo nawashukuru sana na niwapongeze sana Warriors Woman.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.